Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia klabu ya Young African wanaanza na kombe la kwanza, yani ni kama wanafungua ligi na kombe. So naweza nikasema huenda ukawa mwanzo mzuri kabisa wa ligi kuu ya Tanzania kwa upande wa Yanga. Kama ambavyo tunafahamu timu ambayo huwa inatoa ngao ya jamii 100% ndio huwa wanapambania kombe la ligi mpaka kulitwaa. Simba Sports Club ni mabingwa mara 4 mfululizo, so kwa sasa wanataka wapambanie kombe kwa mara ya 5 mfululizo. Lakini Yanga Sports Club kama mabingwa wa kihistoria, wao wanataka warudishe heshima yao, waendelee kutoa makombe. Miaka ya nyuma iliyopita Yanga Sports Club kutoa makombe ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini kwa sasa Yanga Sports Club furaha yao kubwa ni kuona wanapata kombe hata kama ni kombe lenye thamani ndogo. So siku ya jana ilikuwa ni furaha sana kwa upande wa Yanga mara baada ya kupata ngao ya jamii. So huenda ukawa ni mwanzo mzuri kwa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini tukizungumzia matukio mengi ambayo yana trend kwenye mitandao ni kuhusiana na yale maamuzi ambayo yalitendeka ndani ya dakika 90. Kuna baadhi ya watu na wachambuzi wanasema maamuzi ya jana ambayo niseme mwamuzi wa kati anayefahamika kwa jina la Ramadhan Kayoko, wengine wanadai kwamba alibezi na pande moja, yani alibezi upande moja, upande wa Yanga. Aliwaonea sana Simba kwa kuwapa kadi za njano ambazo ziliwatoa mchezoni, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga walicheza vibaya lakini alikuwa hawapi kadi, akiwemo Feisal Salum. So kupitia komenti hizi nadhani utayajua mengi zaidi kwamba jana ni kama alitumwa, that's why mashabiki wa Simba wanamlalamikia sana kwamba aliwabeba sana Yanga, ikiwemo kutoa kadi nyingi za njano upande wa Simba, na upande wa Yanga kuna wachezaji wamecheza rafu mbaya lakini hakuwapa kadi yoyote, huku wakimtaja zaidi Feisal Salum. Huyu anaitwa Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Clouds Media, ameposti picha ya Ramadhan Kayoko mwamuzi wakati wa jana, na chini ameweka caption, ila yeye kwa upande wake anamsifia, lakini kwenye comment ndio tutajua ni kipi ambacho kimeendelea, wengi wakilaumu maamuzi ambayo ameyafanya siku ya jana. Anasema hivi: mdogo wangu Ramadhan Kayoko, ongera sana, ongera mno, ninachopenda wewe ni msikivu. Wengi tuliongelea kuhusu tempa ya mchezo kama kuzozana na wachezaji, leo hiki kitu sikukiona sana. Yes, huwa ana tabia ya kupaniki, kujibizana na wachezaji. Siku ya jana haikutokea. So anaendelea kwa kusema tena hivi, tena kuna muda ulikuwa unacheka. Yes, refa, kuna muda unapaswa kuwa rafiki na wachezaji ili kuwafanya pressure yao ishuke. You are the best mdogo wangu, ongeza maarifa sana, soma sana, chimba sana, wewe utakuwa refa mkubwa sana. Umri wako na kimo chako kinaruhusu soma lugha mbalimbali, tumia muda mwingi mno kujifua na kujifunza. Ukizingatia haya unatoboa. I play for you, may Allah bless you. Yes, huo ndio ujumbe wa Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media. Lakini pia mara baada ya post hiyo ya Privadinho, comment ni nyingi sana, nitaomba nipitie baadhi ya comment tujue kinachoendelea. Huyu anaitwa Santos 360 anasema hivi, next time awe kama Mark Kattenberg. Anasema hivi, kwenye mechi kama hizi sio kila muda ni kipenga tu. Lakini pia upande wa Kendrick Karisa anasema hivi, amemudu pambano at Ramadhan Kayoko. Huyu ni shabiki wa Yanga, so huenda comment yake akiwa atakuwa anamsifia. Salim 77 anasema hivi, kiukweli sio refa mbaya sana, lakini anapita alipopitaga Web, ana viji mapenzi na timu na sio game ya kwanza, anachezesha kimapenzi. Ukitazama Feisal alicheza rafu nyingi sana zaidi ya Tadeo, lakini alifumba macho na akawa anamlinda sana. Huo ni ujinga kazini. Anasema kwamba Tadeo Lwanga hajacheza rafu nyingi kama za Feisal, lakini Ramadhan Kayoko amemlinda Feisal na hadi mchezo unamalizika kwa rafu zote ambazo Feisal alicheza hakumpa kadi yeyote. So Salim 77 anamlaumu Ramadhan Kayoko kwa maamuzi hayo. Na nikukumbushe kwamba mwisho wa game Tadeo Lwanga alipewa kadi nyekundu, ni sio straight red card, bali alipewa njano ya pili na kuongezewa nyekundu kama ilivyo sheria za mpira. Privadinho amekuja kureply katika comment ya huyu Salim 77 kwa kusema hivi, Lwanga alicheza faulo ngapi? Yule Kanot alimchezea Feisal mara tatu na Kanot refa aliishia kumuonya. Debi huwezi kuchezesha kwa miemko kama ambavyo unadhani. It's Kisaka anasema hivi, Feisal anatukana, anamgombeza, anamwangalia tu, hajachezea fair.
Kwamba hajachezea fair. Yes, Gallant 23 anasema hivi, sioni hata cha ajabu cha kumsifia huyu boya. Lakini pia Wilfred Mdola anasema hivi, ajifunze sana kwenye migusano, asikalili kuwa kila mgusano ni foul, ana kaushamba fulani kwenye maeneo hayo. Lakini pia huyu Benetizak anasema hivi, dogo anajua Simba tumefungwa kivyetu, kwamba dogo anajua Simba tumefungwa kivyetu. Sisa Mweta anasema hivi, mechi imemshinda bana, acheni sifa za kijinga. Richard Simba Sports anasema hivi, kwa marefa bado kabisa, filimbi nyingi mpaka tunakosa burudani. Lakini pia huyu anaitwa Zablon JR anasema hivi, kimo kinasaidia nini leo, siku mbaya kazini, Kayoko kwa Kayoko, mechi ilimshinda mapema sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimepita nazo juu ya kile ambacho kimehappen siku ya jana, wengine wakimlaumu Ramadhan Kayoko ambaye alikuwa mwamuzi wakati kwamba amechezesha chini ya kiwango. Kwanza alipiga filimbi sana, wengine wanadai kwamba kuna baadhi ya vitu alibidi achukulie kama fair play, kuna faul ambazo alipaswa achukulie fair play, lakini yeye kila faul anapiga filimbi, yani aliharibu mchezo, aliharibu mudi ya wachezaji, kila muda filimbi filimbi. Na wengine wakisema kwamba design fulani amewabeba Yanga, kwamba kila kosa ambalo Simba Sports Club walilifanya alihakikisha anawapa adhabu, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo Yanga Sports Club wameyafanya hajawapa adhabu ya aina yoyote. Ni mambo mengi ambayo yanazidi kujiri kwenye mitandao, huyu anasema hivi na huyu anasema vile, na kama ambavyo unafahamu kwamba mchezo wa watani wa jadi lazima mambo kama haya yatokee. Mfano kama Simba wangeshinda, Yanga wasingekosa sababu za kwa nini wameshindwa. Sometimes waga hawaangalii wachezaji au maandalizi ya mechi labda ndio amepelekea timu kushindwa, ila wanaangalia yale madhaifu madogo ambayo huenda yameonyeshwa na refa au na watu wengine, ndiyo hayo yanachukuliwa kwa ukubwa na ndio wanayaweka mbele kwamba ndio wamepelekea wanaukosa mchezo au wanakosa matokeo katika mchezo husika. So ukiangalia upande wa Simba hapa wanakuambia kwamba Ramadhan Kayoko ameharibu mchezo kwa kuionea zaidi Simba na kuwapendelea upande wa Yanga. Kama ambavyo utakuwa umeutazama mchezo wa jana, umeutazama kwa uzuri kabisa. Je, unaona zile foul ambazo alicheza Tadeo Lwanga alistahili zile njano mbili mpaka kupelekea kupewa red card? Na je, zile foul ambazo alizicheza Feisali zinaonekana ni foul za wazi? Je, unahisi ni kweli naye alistahili kadi? Ni komenti nyingi ambazo zinazidi kumiminika kwenye mitandao juu ya posti ya kusifiwa kwa Ramadhan Kayoko. Huyu anaitwa Privadinho amemsifia kwa kusema kwamba siku ya jana ameimprove zaidi, ameongeza uwezo zaidi katika maamuzi na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini mashabiki bado wanatupa lawama kwamba siku ya jana amewabeba zaidi Yanga, na wengine wanadai kwamba Ramadhan Kayoko kwa siku ya jana kuwabeba Yanga ni kwa sababu ya vitisho ambavyo mashabiki wa Yanga walimwekea. Kuna video ya nyuma ambayo nilikuwekea, mmoja ya mashabiki wa Yanga anayefahamika kwa jina la Daudi Yanga alisema kama Ramadhan Kayoko atatenda hatowatendea haki Yanga, basi wataingia uwanjani na kumfanyia kitendo ambacho sio cha kiungwana. Unahisi kama hicho kitu kinaweza kama kimechangia kumpa pressure hadi akaamua awapendelee upande wa Yanga, au unahisi ni kipi ambacho kinaendelea baina ya Yanga na Ramadhan Kayoko katika mchezo wa jana na maamuzi yote ambayo yalitendeka ndani ya dakika 90? Utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.